Msikizeni mtu naitwa Ndindi Nyoro. Hao ndio na watu natuambia uongozi wa Kenya inatakikana watu ambao wamekatwa, si wale ambao wako full. Wamekatwa chini, wakakatwa kichwa. Wakati wa Uhuru walipinga kuongeza tax. Wakati wa Ruto tunataka kuona kama watapinga kuongeza tax. Hapa tuko na message. Here is Ndindi Nyoro 2021 mwezi wa 9 2021 condemning a profession slightly increase in fuel tax this year. Ruto through Ndindi Nyoro, who is now the chair of the budget committee, will pass a whole 16% increase in fuel tax for the finance year 2023-2024. So Ndindi Nyoro msikiza hapa. Ile video ya kwanza ilikuwa ni Chungwa ndiye alikuwa anaongea kwa parliament, poleni. Hii ndio sasa Ndindi Nyoro enyewe anaongea wakati wa campaign, wakati wa kutongoza wasichana, wakati wa kutongoza watu wa kupiga kura. Ndio ujuange wa Kenya ni wajinga tu, wanadanganywa, wanasahau kama ngiri. Wa Kenya wanasahau kama ngiri. Na mimi niliwaambia Wakenya na bado narudia, hakuna siku Kenya itachange kama inaongozwa na Kikuyu na Wakale. Never change. Ndio huu Ndindi Nyoro msikie.
Handshake government, because the government needs money to keep on bribing the leaders of handshake. I want to tell this government we are giving them an ultimatum. Within one day, leo hii ikiisha, lazima waite mkutano wa dharura na waondoe hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta. Watu wetu ya bodaboda wanaumia, watu wetu wa matatu wanaumia, wameumizwa na corona, wako na maloans kwa bank, and it is very very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel products. Ya pili.